Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil amin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Wapendwa wafuatiliaji wa vipindi mbalimbali vinavyorushwa katika chaneli yetu ya Ngome ya Elimu, tukiwa katika mwendelezo wa somo letu la sira kueleza mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumeona katika darsi iliyopita tayari Saidina Hamza na Saidina Umar wamesilimu, na Makuraishi wakachukizwa na jambo hili la kuona Uislamu unazidi kuenea katika makabila, wakaamua kumfungia Mtume na jamaa zake katika ngome na wakawazuia kufanya baadhi ya miamala kama vile kuuziana nao, kuozeshana nao, kufanya mambo fulani na wale Makuraishi pamoja na ukoo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kifupi, wakawakata na kuwaweka pembeni kabisa, hatutaki kushirikiana nao kwa jambo lolote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kufungiwa katika ngome, akaamrisha sasa Waislamu wahame kwa mara ya pili kwenda katika nchi ya Habasha. Anasema baada dukhuli nabii sallallahu alaihi wasallam wa qaumihi ashiba, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake kufungiwa katika ngome ile na kuzuiwa kufanya baadhi ya mambo, hakuna kushirikiana nao. Amara jamia almuslimina, aliwaamrisha Waislamu wote bilhijrati ila alhabasha, wahame kwenda katika nchi ya Uhabeshi, wahame kwenda katika nchi ya Ethiopia. Fahajara 73 rajulan wa 11 mra'atan minhum Jaafar ibn Abi Talibi, wakahama safari hii Waislamu au wanaume 73 na wanawake 11, akiwemo Saidina Jaafar ibn Abi Talibi ambaye ni mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wote wakakusanyana wakahama kwenda katika nchi ya Habasha. Walahiqa bihim muslimul Yaman, na wakakutana njiani na Waislamu wa Yemen wakati wanahama kwenda katika Habashi, kwenda katika nchi ya Habasha. Wakiwa njiani wakakutana na Waislamu kutoka Yemeni ambao ni Abu Musa al-Ash'ari wa banu ammihi. Abu Musa al-Ash'ari akiwa na watoto wa ami yake na jamaa zake, wakihama na wao wakiwa katika safari zao, wakakutana nao wakaungana, wakahama kwenda katika nchi ya Habasha. Wakanat hadhihi alhijratu fi sanati sabi'ati min an-nubuwa, na kuhama huku kulikuwa ni katika mwaka wa saba tokea mtume kupewa utume. Sasa Makuraishi washajua Waislamu wamehama kwenda katika nchi ya Habasha, mtume tushamfungia katika ngome, hawa waliobaki ambao tulikuwa tukiwatesa wamehama kwenda katika nchi ya Habasha. Wakachukua hatua ya kuwatuma vijana wawili kwenda kwa mfalme, kwenda kumdanganya na zawadi mbalimbali, ili wawarejeshe wale Waislamu waliohama katika nchi yake. Lamma alimat Quraishu bihijrati almuslimina ila alhabashati, walipojua Makuraishi Waislamu wamehama kwenda katika nchi ya Habasha, arsalu rajulaini bihadaya, waliwatuma wanaume wawili kwa zawadi mbalimbali talaban minhu an yarudda man hajara min almuslimina, wakiwa wanamtaka yule mfalme, wanamuomba yule mfalme na kumbembeleza na kusema maneno mbalimbali ya uongo ili awarejeshe wale Waislamu waliohamia katika nchi yake, kwamba kuna watu wamekuja katika nchi yako waongo, wanadai utume, wanadai wamekuja na dini mpya, lakini hawana lolote, ni waongo tu. Warejeshe katika nchi ya Maka jamaa zao huko, wanawahitaji, wanawatafuta. Fa aba Najashiyu taslimahum, yule mfalme akakataa kuwasalimisha Waislamu baada an akhbarahu Jaafar ibn Abi Talib bihaqiqati ad-din al-islami wa qaraa alayhi awwala surati Maryama, baada ya Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib kumweleza yule Najashi uhakika wa Uislamu, dini alokuja nayo Muhammadi inaamrisha kitu gani na inakataza kitu gani, na akamsomea baadhi ya aya katika surati Maryam. Yule mfalme akaona hiki alichokuja nacho huyu mtume wenu huyu Muhammadi, hii dini aliyokuja nayo na dini aliyokuja nayo Nabii Isa ambayo sisi tunaifuata imetoka katika msingi mmoja. Akakataa kuwasalimisha, akamwambia Amr ibn al-Asi na mwenzake ambao ndo walitumwa na Makuraishi, akawaambia rudini katika mji wenu wa Maka, Hawa waliohamia katika mji wangu, katika nchi yangu, sitowasalimisha kwenu nyinyi, kwa sababu wao na mimi dini yetu zetu zinatoka katika msingi mmoja. Na hapo hapo akasilimu Najashi katika mwaka huo wa saba. Wa aslama Najashiyu, akasilimu yule mfalme Najashiyu, wa man ma'ahu min alkisisina waruhbani fi dhalika alwaqti. Katika mwaka huo wa saba mfalme huyu Najashi akasilimu yeye na wale makasisi wote, wale viongozi wote wa kikanisa, wale wachungaji wote aliokuwa nao, wasaidizi wake wote wote wakasilimu katika mwaka huu wa saba. Faanzala Allahu fi haqqihim, Mwenyezi Mungu akateremsha Qur'ani, akateremsha aya kuwaelezea hawa, kumweleza huyu mfalme Najashi na wale watu wake. Akasema, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, utawakuta aqrabahum mawaddata, ni wakaribu zaidi kwa wao kimapenzi, lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Utawakuta hao wana mapenzi zaidi na wale walioamini, alladhina qalu inna nasara, wale waliosema sisi ni manaswara, basi utawakuta katika wao wana mapenzi ya dhati na wale Waislamu ambao wameamini. Dhalika bi anna minhum kissisina waruhbana, dhalika bi anna minhum kissisina waruhbanan wa annahum la yastakbirun, na hakika wao hawafanyi kiburi, hawana jeuri, bali wana mapenzi ya dhati kwa kuijua ile haki ilipo na kutaka kuitetea ile haki pasi na ya kuangalia huyu ni nani, ametoka wapi. Thumma mata Najashiyu, baada ya hapo tena yule mfalme Najashi akafa. Fasalla alaihi rasulu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamswalia salatul ghaibi, lamma a'lamahu Jibrilu biwafatihi, baada ya kupewa taarifa na Jibril kwamba yule mfalme Najashi amefariki, amekufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamswalia salatul ghaibi. Wa hadha aslu salati aljanazati ala alghaibi, na huu ndiyo msingi, ndiyo asili ya salatul janaza ala alghaibi, kwa mtu aliye mbali. Kwa hivyo inafaa kumswalia mtu alokufa hata kama uko mbali, si lazima uende kule alipo. Hadha wasallu wasallimu ala sayyidil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.